Yangu Yesu. Sema kuanzia sasa makunyanzi na yakataa. Kasirika, sema na yakataa. Sema mimi ni binti wa Yesu, mimi ni kijana wa Yesu. Sema wanaosema changu kimeisha, sema hiyo hiyo. Sema Yesu asante, naomba usiniache Yesu. Hebu tusimame tukimbizane na muda. Haleluya. Tulikuwa tumesikiliza somo hapo, tulisoma kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari wa 5, na tunajifunza pale jinsi gani wanadamu walivyolalamika, walivyonung'unika kwa lugha nyingine, mpaka Mungu akakasirika akatuma nyoka. Haleluya. Lakini aliyekuwa akipata shida tuliona pale Musa ndo alikuwa akipata shida kwa sababu alikuwa anatembea pamoja na wao, na wao walikuwa na mlaumu Musa akimwambia kana kwamba kuna haja gani ya kututoa kule Misri, ni bora tungeendelea. Haleluya. Tunaweza tukajifunza pale pointi ya msingi kana kwamba wanadamu kuanzia kizazi cha kwanza mpaka hapa tuliko wanazidi kulalamika tu, lakini kwa lugha nyingine yale mateso wale nyoka waliotumwa walitumwa kwa ajili yao kwa sababu ya malalamiko. Hawakuamini kana kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Na inawezekana na wewe unapita mahali pagumu kisa ni unalalamika pasipo kujua. Unalalamika kila wakati. Ninawezekana Yesu amesikia au ulimlalamikia mtumishi na kadhalika. Inawezekana liko pigo kwako. Inua mkono wako, sema ninatubu Yesu. Roho ya malalamiko ibaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, nimekuona, nimeona baraka zako, nimeona watoto wangu wakisoma, nimeona watoto wangu wakipata kazi. Sema sintalalamika tena, sintalalamika tena. Naomba unisamehe Yesu, sintalia tena kuanzia sasa. Sema nitazidi kusonga mbele. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia tengeneze nyoka wa shaba aweke pale. Ukianza mstari wa 5, Biblia inaposema maana yake si kwamba walioangalia waliacha kufa. Biblia pale inasema waliokuwa na imani walipoangalia walifanyaje? Walipona. Lakini wasiokuwa na imani waliendelea kufanyaje? Kuteseka. Hata sasa hivi Yesu yuko hayuko? Anaendelea kutenda hatendi? Anayeamini Yesu anaweza, anapona aponi? Anapona. Lakini wale wanaoendelea kulia na kulalamika, na hasa roho ya kiburi, roho ya kiburi, wanaoinua kiburi, hao Yesu anazidi kuwarudisha wapi? Nyuma. Haleluya. Wanazidi kurudishwa nyuma na watateseka sana, watalia sana. Lakini niseme tu kwamba Yesu yuko mpaka sasa. Haleluya. Na yuko mahali hapa. Sema yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Mateso yote yaliyotumwa kwangu, magonjwa yote yaliyotumwa kwangu, au yakatumwa kwa watoto wangu, au akaharibu kazi yangu, au akaharibu biashara yangu. Sema Yesu, ingilia kati. Ninayo imani sasa yanaenda kuwezekana, na aliyenitenda kwa hila, sema anaenda kuona aibu, ataona aibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hafi mtu hapa. Sema nimejifunza mambo mengi, na ndio maana kiwango changu cha imani kikakua. Sintalia tena, yatosha Yesu. Sema hata wataabishaji wainuke, bado nitakuangalia Yesu, sintaangalia nyuma. Hata wazazi wangu wainuke, sema nitazidi kukuangalia Yesu ili unipeleke juu zaidi. Hata mateso yaliyoko ndani yangu, kasirika, sema imani ninayo na yapuputisha hapa. Yesu uondoke nayo, uondoke nayo, Uondoke na uvimbe, uondoke na operesheni zote, uondoke na magonjwa ya figo. Sema yatosha Yesu. Wanaofurahi baada ya muda hasira itawaka ndani yao, itawaka ndani yao. Haleluya! Inua mkono wako juu. Mimi natamani hasira ikawake ndani yao. Hasira ili wake ndani yao ni wewe mwenyewe ukamwambia Yesu, niko mahali hapa, kuna mambo mengi ninayojua, lakini zaidi wewe ndio unayejua mengi zaidi. Naomba niyapuputishe yabaki mahali hapa. Hata kiwango cha mshahara nacholipwa ni kidogo. Yesu, gusa kusi kaskazini mashariki, ili nipelekwe juu, nipandishwe juu katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5. Paza sauti yako mwenyewe, ongeza sauti, jitikise kidogo, piga kelele. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Mwambie, kwa nini fanyiwe operation mara mbili? Kwa nini mimi hakuna kulala kufunga jicho? Ni kwa nini? Na mimi nimekuja mahali hapa Yesu, naleta mahitaji yangu yote ili useme nami Bwana, ili unibadilishe Bwana, ili unipeleke juu, ili ukaniheshimishe kwa jina la Yesu Kristo, ukaheshimishe kazi yangu, ukaheshimishe biashara yangu, ukaheshimishe watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Sema niko tayari. Paza sauti, paza sauti. Mweleze, mweleze, mweleze ni kwa nini ndoa yangu inayumba, ni kwa nini usichana wangu wakija wanaondoka, wachumba wakija wanaondoka. Mweleze Yesu yuko tayari akuvushe kwa jina la Yesu Kristo, avushe biashara yako, avushe watoto wako. Wanafeli mno, lakini wewe Yesu uko mahali hapa, ukaseme na mama huyu, ukaseme na watoto hawa katika jina. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, mwambie hutaniacha tena. Paza sauti. Paza sauti, mwambie magonjwa yote na yaacha hapa, yabaki hapa, yote yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo, yabaki hapa yote, yabaki mahali hapa, magonjwa yabaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kulia tena. Paza sauti, paza sauti. Yuko hapa, malaika wako hapa, Yesu yuko hapa, yuko hapa. Hakuna mimba kuharibika tena, hakuna. Paza sauti yako haraka haraka. Paza sauti, mwambie madeni, madeni, madeni. Mwambie roho ya madeni nayo ibaki hapa, roho ya madeni ibaki hapa, ibaki hapa, madeni yabaki hapa. Paza sauti yako haraka haraka. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Paza sauti yako, mwambie niko hapa, sintalia tena, yatosha. Wanaosimama mbele yangu kipindi hiki cha Kwaresima wote waondoke kwa jina la Yesu Kristo, waondoke. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Chochote kile kilichofichwa kwa ajili yako, chochote kile kilichosimama kwa ajili ya watoto wako, chochote kile kinachosimama kwa ajili ya biashara yako, chochote kile kinachosimama kwa ajili ya heshima yako, yoyote aliyesema ataharibu nyota yako, kibali chako, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa na roho ya madeni, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie nakataa roho ya madeni, na ikataa. Ongeza, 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 ongeza kasi, hasa roho ya madeni, kukopa kila mahali. Kuna mtu amesimama naenda kikoba zaidi ya watatu, wanne, watano.
Mwambie leo imetosha Yesu. Mateso yote, madeni na yaacha hapa, yanabaki hapa na yapuputisha hapa. Mimi ni wa kwenda kumiliki, sio wa kupoteza. Mimi ni wa kukopesha, sio wa kukopa. Haraka haraka, haraka haraka, sio wa kukopa. Inua mkono wako leo, tunaenda tofauti kidogo. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu Kristo. Sema roho ya madeni naita pembe zote nne za dunia. Sema nawaita njoo hapa. Kasirika, sema baki madhabahuni. Toka kwenye biashara yangu, toka kwenye ndoa yangu, achia heshima yangu, achia watoto wangu. Sema baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nenda moja, mbele, tatu, nne, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, kwa imani nilionayo, mimi ni wa matawi ya juu, mimi ni wa kukopesha. Sema kila nitakachokigusa, sema kimebarikiwa. Mikono yangu hii sio kupoteza pesa tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu usiniache. Usiniache Yesu. Yoyote aliyeficha sura yangu, yoyote aliyeficha unyayo, sema abaki hapa, abaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa biashara yangu haitakufa tena. Sema inaenda kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu usiniache. Walionitangulia mbele, haijalishi ni akina nani, kama ni kwa nia mbaya, sema warudishwe nyuma, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuanzia sasa hakuna kupoteza tena. Sema naita baraka zangu, naita baraka zangu, naita heshima yangu, naita kibali changu, naita sura yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa kamba za buibui, sema nazirusha madhabahuni, nazirusha madhabahuni, nazirusha madhabahuni. Roho ya ucheleweshaji nayo nairusha madhabahuni. Kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, na nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Majina yote ninayoitwa ya fedheha, ya mabibi, sema yabaki hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Tukae. Mama simama. Hebu kimbia roho ya madeni. Sema naikimbia roho ya madeni. Kimbia roho ya madeni. Ikimbie roho ya madeni. Wako wengi. Roho ya madeni. Ni yule pale katikati. Huyu hapo. Hebu hapo. Tembea, simama pale. Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mnaonikopa. Mnaokopa kwenye biashara yangu. Leta pesa zangu. Fanya hivi mama. Kuna watu unakuta ni taratibu za kwao, wanajua kabisa ukienda kwenye biashara yako utauza 30,000 mfano, lakini unaweza kwenda nyumbani ni 10,000 tu. Ingine unaiacha mikononi mwa nani? Mwa watu. Na wengine kesho wanakuhama, hawaja hapo kwako tena. Maana roho ya hasara. Ukimuuliza ni matusi. Sema kama Mungu aishivyo, pesa zangu, amana yangu, sema naita kwa jina la Yesu Kristo. Sema yoyote aliyekamata hata pesa za mama huyu, aliyekamata miguu yake akasema takimbilia kukopa, sema hivyo viatu na vivua, na vivua kwa jina la Yesu Kristo. Sema navua mara ya tatu.
Sema navua moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni wako wengi, kuna wengine nimewaacha. Inua mkono wako, nakimbia na muda leo. Amen. Haleluya, endeleeni.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, mtu wa Mungu. Nyosha mkono wako juu kukomboa wakati. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa matendo yako makuu. Tazama wanao wameshika sadaka katika vitanga vya mikono yao. Inaomba Mfalme, kupitia sadaka hizi uendelee kutenda ishara na maajabu juu yao. Usimpite hata mmoja wetu aliyekanyaga mahali hapa Bwana. Sifa, utukufu na heshima tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu watendakazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu kwaya.